Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2022, Jumatano katika juma la kwanza mwaka C wa Kanisa. Neno la Mungu la leo linatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 11 aya ya 29 hadi ya 32. Neno hilo linatukumbusha kuwa wajibu utokanao na upendeleo wa Mungu kwetu. Karibuni tusikilize Injili. Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 11 aya 29 hadi ya 32. Makutano walipokuwa wakimkusanyikia, Yesu alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Ninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka nchi ya dunia aisikie hekima ya Sulemani, na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao watakihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona. Neno la Bwana. Karibuni katika tafakari yetu. Ndugu zangu katika Kristo, katika Injili ya leo tunakumbushwa tena ugumu wa mioyo ya Wayahudi. Wayahudi wanataka kuona ishara. Wanataka Yesu athibitishe kwa ishara mbalimbali kwamba yeye ni mpakwa mafuta wa Mungu. Wapendwa katika Kristo, katika Agano la Kale Mungu anazungumza na watu wake kwa namna mbalimbali zikiwemo ishara. Watu wa Ninawi walipewa Yona kama ishara itokayo mbinguni. Vivyo hivyo Wayahudi walipewa Yesu Kristo kama ishara. Nao wanashindwa kutambua na kuelewa kuwa ishara kubwa ambayo Mungu aliwapatia katika maisha yao ni kwa kumtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni ambaye alikuja kwa sababu ya uovu wa mwanadamu, na kama alivyomtuma Yona nyakati zile. Na kwa sababu hiyo tunaambiwa hawatapata ishara nyingine zaidi ya ile ya Yona. Na hapa Yesu anazungumzia kuwa yeye ndiyo ishara itokayo mbinguni. Kutokutambua huku ishara hiyo kunawaletea Wayahudi hasara kubwa. Hawawezi kunufaika tena na ishara hiyo. Kutokutambua huku kunawaletea Wayahudi hasara kubwa. Hawawezi kufaidika na ishara hiyo bila kuitambua kwanza. Malkia wa Sheba alitambua kuwa Mfalme Solomoni ana hekima kubwa, na baada ya kutambua hekima hiyo alisafiri kutoka nchini mwake na kwenda kunufaika na ishara hiyo. Rejea katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 10 aya ya kwanza. Watu wa Ninawi nao walitambua sauti ya Mungu kupitia mtumishi wake Yona, wakaifanya kazi, wakatubu na kumrudia Mungu, na Mungu akawasamehe dhambi zao zote. Rejea katika kitabu cha Nabii Yona sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 10. Yesu anawaambia Wayahudi jinsi itakavyokuwa siku ya hukumu. Siku hiyo watu wa Ninawi watashangaa sana Wayahudi, kwa sababu wenyewe wamekuwa na nafasi kubwa pamoja na upendeleo ambao hawajawahi kuwa nao, yaani Yesu Kristo aliye mkubwa kuliko Yona. Lakini pamoja na hayo yote hawakuupokea, wakaudharau.
Wayahudi wanashindwa kuutambua upendeleo waliopewa. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya ufuasi tunaweza kuwa na ishara kubwa sana. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya ufuasi tunaweza kuwa na upendeleo mkubwa sana, lakini hatunufaiki nao kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu. Hapa tunakuwa hatuna tofauti na Wayahudi wanaotafuta ishara wakati ishara yenyewe wanayo kati yao ambaye ni Yesu Kristo. Hata hivyo, pengine tunaweza tukatambua upendeleo huo, lakini hatujibidishi katika kuuwajibikia. Tutambue wazi kuwa upendeleo unaenda sambamba na uwajibikaji. Tufikirie upendeleo mkubwa tulionao sasa, neno la Mungu, yaani Biblia Takatifu. Wakristo wengi hawatambui utajiri uliopo katika neno hili la Mungu. Hata kama kuna ambao wanafahamu, ni wachache sana wanaonufaika nalo kwa kutimiza matakwa yake. Wengi wetu tumekuwa watu wa kuweka Biblia Takatifu kama mapambo katika nyumba zetu. Kitabu hiki kikubwa na kilichosheheni mafundisho mbalimbali kumuhusu Mungu na mwanadamu, lakini bado tunahitaji ishara ili tuamini. Kwa sasa tunao uhuru wa kuabudu. Tujiulize, je, ni wangapi tunatumia uhuru wa kuabudu? Au ni wangapi tunaoendana na matakwa ya Mungu katika neno, katika Ekaristi Takatifu? Cha kushangaza, watu wengi tunatumia uhuru huo kutokuabudu na bado tunasubiri ishara. Ndugu zangu, tunaye Kristo. Tunacho kitabu kilichomhusu yeye na kazi yake ya kumkomboa mwanadamu. Tunalo kanisa alilolianzisha yeye mwenyewe, na kwa sababu hiyo sisi ni warithi wa upendeleo huo mkubwa wa Mungu katika maisha yetu. Mtu akikataa na kupuuza upendeleo huo wa Mungu kwetu, anakuwa hana tofauti na Wayahudi waliotaka ishara ndio wamwamini Yesu. Tujiulize, sisi kama Wakristo tunataka tena ishara gani ili tuweze kuamini? Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, atufundishe na kulainisha mioyo yetu, tutambue upendeleo mkubwa tuliopewa na Mungu kuwa Yesu Kristo ni kiongozi wa maisha yetu, na tuweze kunufaika katika hilo. Tukitambua tumeshindwa au tumemkosea Mungu kwa namna yote ile, Mungu ni msamehevu. Tuombe neema zake atujalie, tukifanya toba atatusamehe, naye atatuelekeza vema katika safari ya kuelekea utakatifu. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Paulo Subeti wa Jimbo Katoliki Ifakara. Nasoma teolojia ya tatu katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.